Iliripotiwa tukio la mauaji ya Catherine Nyokabi lilitokea Jumanne wiki hii. Mwili wake ulipatikana Witeithie ukiwa na majeraha ya kukatwakatwa na sehemu kadhaa za mwili zikiwa hazipo. Kwenye eneo la tukio, polisi walipata gari la mtu aliyeaminika kuhusika na mauaji hayo. Uchunguzi ukapelekea mshukiwa kutiwa mbaroni.
And about 150 meters from the motor vehicle, there was the body of a woman lying. On close examination, we found the body had multiple injuries that we strongly felt they had been inflicted by an assailant.
Mshukiwa ametetea ukatili wake kwa kudai alisalitiwa kimapenzi.
We coordinated several teams and eventually we were able to apprehend the main suspect by the name of Evans Karani.
Inadokezwa kuwa mwanaume ambaye polisi wamemtambua kama Evans Karani mwenye umri wa miaka 39 alikuwa akichepuka na Catherine wa umri wa miaka 23 kwa lengo la kumuoa kama mke wa pili. Hata hivyo, mapema mwaka huu huba lao liliingia doa.
This is a case of crime of passion, and my appeal to any member of public or young people that whenever they have a problem in their relationship, they look up for an adult person whom they can trust, maybe religious leaders or the clan leaders or parents, so that they can assist them to solve their issues.
Mshukiwa alitiwa mbaroni huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kupata ushahidi wa kutosha wa kumfikisha mahakamani Jumatatu. Mwili wa Catherine unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City. Mipango ya mazishi inaendelea sambamba na familia kupigania haki. Franklin Wallah, K24 Wikendi.